Tunakutegemea binti yangu. Lucy anaitia hasara kampuni kila leo, wakati inatakiwa isimame.
Fred, usiniseme basi. Kesho tutaongea vizuri.
Naona unafurahi tunadhalilika, na unamjua yule mama akija ana mchezo. Tutadhalilika hapa.
Futa machozi sasa, maana baba akikuona hivyo na anaumwa utamtia simanzi mwanangu.
Sawa Lucy, lakini mbona haina tatizo?
Usizoee sana wafanyakazi, utaiua hii kampuni Rayu.
Iko hivi. Leo inabidi ukatafute hiyo pesa hadi uipate. Tofauti na hapo inabidi tu unipishe. Binafsi nimekuchoka, maana unaishi kwenye ndoto ambazo ni ngumu kabisa kuzitimiza, na zaidi na zaidi unanipa tu hasara na fedheha.
Mbona kama unasimanga rafiki yako?
Itoshe tu kusema kama una kodi leo utafute tu pa kukaa, maana unaenda kabisa kinyume na makubaliano.
Unaniangalia? We niangalie tu. Manake unavyonitizama unanifananisha na sanamu la Michelini au? Nakuuliza, umeniona mimi sanamu la Michelini?
Shikamoo mama.
Koma wewe. Mimi sio mama yako. We mpuuzi nini? Naweza nikakuzaa mtoto mkubwa kama wewe. Umejaza roba ko viwembe. Alafu kama mama na kadi yako ya kliniki.
Samahani mamangu.
Eti samahani mamangu. Hivi wewe si unanioa mimi? Eh? Unajifanya mtoto hapo, mtoto mdogo, kumbe kubwa zima ushakomaa. Eh? Umenyoa zaidi ya mara 10. Mpuuzi mmoja wewe.
Mamangu, naomba uje jioni ufate pesa zako.
Niende nirudi eh? Kwa sababu mimi ushaniona gari. Umeona eh? Umekiona hiki? Hiki nimenunua kwa ajili yenu kisungura hiki. Kwanza ngoja nikuonyeshe action. Maana wewe uelewi. Unajua labda nakutania. Tamu hiyo balaa. Sikiliza nikwambie. Naenda kukinywa hiki. Sasa nije hapa mje kuniambia oh, hela hamna. Mtanijua mimi nani.
Sawa mamangu, usijali. Wewe nenda tu, hiyo jioni njoo ufate pesa zako.
Wewe. We Fred wewe. Hey, hebu iangalie hii namba chafu ujue. Wewe fanya hivyo hivyo iende irudi. Lakini ikirudi nitawazalilisha nyie. Hey, hamtakuja kujua kama mimi ni nani. Puuzi wewe.
Usijali mamangu, wewe nenda, jioni ukija Utaikuta hiyo pesa yako.
We nishakwambia ukome ukomae. Mbona unisikiwe mtoto kila saa mama mama? Mi mamako nimekuzaa mimi. Sikiliza nikwambie, hapa ninachotaka mimi uniite Zai mtamu. Au niite Zaili.
Okay, Zaili.
Asanteni kwa kuniamini jamani, yaani sikutegemea kabisa.
Ulipo tupo Rayu, we ni mfano wa kuigwa. Na tumefurahi kusikia hii ni kampuni ya baba yako.
Yeah, ni babangu mzazi kabisa. Kwa hiyo yani hapa nipo nyumbani.
Basi kuna nyingine tatu zinakuja baada ya huu mradi kuanza.
Okay.
Angalia kazi ya mwanangu. Siku ya kwanza tu kazini kapika dili kubwa namna hiyo. Yaani kiasi imenipa nguvu na mimi.
Sio wewe tu mume wangu, hata mimi imenifurahisha.
Kwa kweli Rayu, she is very smart. Nafarijika sana kwa baba yake.
Hongera sana mume wangu. Natamani Rusi angejifunza kutoka kwa dada yake kiukweli. Mume wangu, mbona umekuwa mnyonge hivyo na wakati ni kitu cha kufurahia?
Sioni upendo wa Rusi kwa dada yake, na hii itamvunja moyo sana Rayu. Namjua binti yangu.
Hapana mume wangu, wewe sio wa kujilaumu. Hapa lawama zote ni zangu. Kwa nini sikumlea katika maadili ya kumpa upendo kila mtu?
Hata hivyo mke wangu, haya ni makosa yangu, kwa sababu jambo hili nimelificha kwa muda mrefu sana.
Rayu amelelewa na mwanamke kama mimi. Amefundishwa kumpenda ndugu na mtu baki.
Tuachane na hayo. Mimi nadhani cha muhimu ni mimi kabla sijafa. Tuhakikishe hawa wawili wanakuwa kitu kimoja.
Hapo umeongea vizuri sana mume wangu, na ninaamini itakuwa hivyo.
Lucy, Unajua tunatakiwa tufurahie kwa hii tenda. Sikuoni wewe kama una furaha. Lucy mdogo wangu, jaribu kuonyesha hata fake smile basi, ili hawa wafanyakazi wasijue ni jinsi gani mimi na wewe tunaishi. Yaani sio muda wote unatakiwa uwe hivyo.
Wewe demu, hebu nisikilize nikwambie, sawa? Kama hauna kazi za kufanya, nenda nyumbani ukawapikie wazazi wako.
Lucy, unajua kabisa mimi ni dada yako. Kwa nini unaniita majina ya ajabu?
Kwa hiyo wewe unasemaje? Eh? Unasemaje kwa mfano? Aya, nishakuita sasa.
Lucy, tunatakiwa tuwe na umoja. Tushirikiane Lucy, ili tuweze kujenga hii kampuni. Haya sio maisha tunayoishi.
Nakufurahia mno dada yangu. Yaani kwa hali hii kampuni mwezi tu inatengemaa.
Wanangu, yaani mmenipa surprise kubwa sana. Lucy, unatakiwa uwe hivyo hivyo kushirikiana na dadako.
Kabisa mama. Mi na dada mbona hatuna shida?
Rayu, ni kweli mwanangu au?
Ni kweli mama. Tulishaongea as a sisters na tukaelewana.
Hongereni sana sana wanangu. Mimi nilikuja tu mara moja kuja kuwaona hapa ofisini. Ngoja sasa niende nirudi nyumbani. Ila nikimpa taarifa hizi baba yenu leo atafurahi sana. Aya wanangu, muendelee na kazi.
Karibu.
Asante madam. Nimekuja tu nikupe pongezi kwa kazi nzuri ambayo unaifanya bosi wangu.
Kalito bwana. Si ndio kwanza leo tu jamani. Mimi naona bado sana.
Kwa background ya hii ofisi na kwa ulichokifanya, yani ndani ya miaka miwili mbele tutakuwa tunaongea mengine kabisa.
Okay, nashukuru sana. Yaani mnazidi kunipa moyo wa kupambana zaidi.
Na nikuhakikishie tu nitakupa ushirikiano wa kutosha zaidi ili kampuni ifanye vizuri zaidi na zaidi.
Okay. Thank you. Nashukuru kwa ushirikiano wenu. Thank you.
Basi mimi nilikuwa nimekuja tu nikuombe twende lunch kama hautojali. Please, nakuomba usinikatalie tafadhali.
Okay, siwezi kukataa. Twende.
Okay, sawa. Niambie madam.
Lucy, inatosha. Sawa. Bosi bosi kizamani.
Protocol madam. Lazima unielewe hilo. Alafu unajua nini? Wewe ni bosi wangu. Lazima ukubaliane na hicho kitu.
Lakini kuna namna unajua sipendezwi nayo eh? Kuna mahali nimekukosea?
Kunikosea kivipi sasa? Mbona sikuelewi?
Naona tu mazingira. Ni kama nimekukwaza hivi na hutaki kuniambia.
Naomba nisikize madam. Tufanye kazi. Maana ndio hicho kitu muhimu zaidi ambacho kimetuweka hapa.
Unaona? Yaani kama unaniignore kiukweli. Unajua mimi najisikia vibaya eh?
Ndio maana narudia tena madam. Basi, sikiliza. Kama kuna kitu nimekukwaza, naomba nisamehe.
Karito. Kusoma hujui. Hata picha huoni jamani.
Kuna shida gani kwani? Mbona sikuelewi? Yaani unaongea kimafumbo
Naomba nikuombe kitu. Kama utajali tafadhali.
na kusikiliza.
Naomba usiku nikutoe dina. Please. Nilijua tu hili. Yaani sijui kwa nini unapenda kuniweka pembeni.
Sikia madam, basi naomba nielewe. Wacha nifanye kazi za watu. Mbona kunipa nafasi ya kufanya kazi?
Hujanijibu lakini mbona hivyo Karito?
Sikia. Nina watu wananisubiri after kazi. Sina muda kuonana na wewe. Leo, kesho, wala siku nyingine.
Kuna jambo nataka kuongea na wewe.
Sawa baba, nakusikiliza.
Kuna kazi nataka nikutume ofisini kwangu kaifanye.
Sawa babangu, haina shida.
Nimeishi kwa machozi, nikificha majonzi. Kila siku ni dharau, kila usiku ni kilio. Waliniona dhaifu, wakasema sina thamani, lakini moyo wangu uliendelea kuvumilia. Nilipewa lawama kwa kosa lisilo la